Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo jamani, habari? Asanteni sana kwa kunifikia.
Simko, mbona unaogopa? Sogea baba.
Simama kule.
Kuogopa sawa.
Habarini ndugu zangu.
Salama.
Itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Kwa nimwache Baby endelee kuongea. Haya, EBITOKE.
Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuweza kufika hapa wote, na pia naishukuru management yangu ya CDM kwa kuweza kunipokea kama msanii wa muziki. Hapa siongei kama msanii wa comedy au mwigizaji, lakini hayo maswali mengine ya comedy au ya uigizaji mtaniuliza nyie. Napenda kuambia ndugu wa Tanzania au mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kila siku kwenye kazi zangu za comedy, rasmi naingia kwenye tasnia ya muziki na nikiwa chini ya management ya CDM, watahakikisha wanasimamia kazi zangu za muziki mpaka pale nitakapofikia. Pili, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kutambua au kuniamini kuniweka kwenye management yao, na vile vile nitahakikisha nafanya kazi kama ambavyo inatakiwa mpaka nihakikishe natimiza malengo yangu ya kwenye muziki. Sitaki kuongea mengi sana, nadhani haya niliyoongea yametosha, lakini nataka niwaachie maswali nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu ninaamini mna mengi sana ya kuniuliza kutokana na ukimya wangu mwingi na vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye tasnia yangu ya comedy. Karibuni sana na wakaribisha kwa maswali. Au kabla ya maswali, napenda pia kumkaribisha Simko hapa aweze kuongea mawili matatu ili tuende sawa. Karibu Simko.
Mimi cha kusema kwanza, tayari nilikuwa nimeshamkaribisha EBITOKE wakati tuko kwenye harakati za kimziki. Lakini ningependa pia kumkaribisha mbele yenu kwa management ambayo inanisimamia mimi ya CDM. Lakini kingine pia watu tuwatarajie kazi kali na najua mna maswali mengi na vingi ambavyo mnataka kujua. Kwa hiyo nisichukue time nyingi, niwaachie nafasi nyingi.
Okay, ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuwakaribisha kwa maswali ambayo mtakuwa nao juu yangu mimi au juu ya management yangu mpya au juu ya Simko pamoja na mimi. Karibuni sana jamani. Karibuni mwenye maswali au hamna maswali, niendelee kutiririka jamani. Karibu.
Okay, mimi naitwa King B kutoka Bingo Online TZ. Cha kwanza nataka nijue unafanya muziki wa aina gani, alafu cha pili ni nani ambaye alikushauri uingie kwenye muziki?
Ndio. Okay, asante. Nafanya mziki wa Afro. Afro. Sorry meneja, nafanya njoo njoo hapo, sogea hapo karibu. Nisiwe peke yangu hapa nisije nikashindwa kujibu maswali.
Ni Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava, kitengo cha yani ndani yake wanaita Afropop.
Okay, lakini ndani yake, yeah, asante meneja kwa kunijibia kidogo hivyo, lakini kipaji changu cha mziki, kwanza kabisa napenda kusema mimi kama mimi napenda sana mziki.
Okay.
Yaani mimi hata niko hapa nikisikia mziki akili yangu yote inarudi.
Wacha we.
Hapana, msicheke jamani. Okay? So, nilivyojihisi kwamba ninaweza kuimba, nikamfuata Clement Design na nikamwambia, bwana, mimi nina kipaji, nahitaji unisaidie au unisimamie kuhakikisha mziki wangu unasonga.
Mhm.
Hakunipokea hivi hivi kwa mikono yake miwili, bali aliniambia, oya, una kipaji kweli? Yeye mwenyewe alikuwa haamini kama mimi naweza nikaimba, umenielewa?
Mm.
Akasema twende studio. Akanipeleka studio mimi pamoja na Simko. Kwa mara ya kwanza nikarekodi audio yangu mpya. Alipokuja kuisikiliza akaamini kweli mimi naweza kuimba na akanipa nafasi. Haijalishi nilikuwa na umaarufu wangu gani, lakini alisema kwamba nataka nione, je, utaweza? Kwa sababu watu wamenizoea kwenye karia moja ambayo ni ya comedy. Lakini pia napenda kusema kwamba mimi ni mtu ambaye ninavaa uhalisia. Yaani mimi ni mwigizaji. Mimi naweza nikawa mtu yeyote yule kwenye tasnia.
Iwe ya mziki, iwe ya comedy au ya uigizaji. Umeridhika na jibu langu?
Nimeridhika kwa sehemu, lakini pia kwa kulifanya jibu lako liwe imara zaidi, tungeomba utupe kionjo kidogo cha namna ambavyo EBITOKE anaimba.
Okay, sipo comfortable sana kukitoa kionjo changu hapa, lakini na msicheke, msicheke ndugu waandishi wa habari, msicheke. Msinicheke. Sijajibu bado, sijajibu swali. Sijajibu swali ndugu waandishi wa habari. Naombeni msikilize jamani.
Sawa, tuko pamoja.
Sorry, mic zimedondoka.
Anaacha komedi kweli.
Wacha kwa
Tafadhali msicheke, maana yake mnanifanya na mimi nacheka pia.
Naomba kuongea kitu kimoja kwanza kabla hajatoa hicho kionjo.
Sawa. So, mmesikia, lakini mimi jibu langu lilikuwa ni moja tu. Nimekujibu kwamba siko comfortable kutoa kionjo changu. Samahani jamani. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba tayari nina audio yangu mpya ya nyimbo yangu mpya ambayo nimeimba. Nadhani mkisikia hiyo ndio naweza kuwa comfortable kwa ajili ya kuwapa kionjo changu. Umenielewa? Kwa sababu kuimba hapa au kwenye ukiwa tayari kwenye audio ni vitu viwili tofauti, lakini nimeimba nyimbo yangu utaisikia.
kiasi chake
Umenielewa?
kwa sehemu nimekuelewa, lakini pia
Naomba tuwe tunaenda kwa mtiririko kidogo.
Jamani,
la mwisho namalizia.
Wewe ulikuwa umeshauliza, naomba madam kule.
naombeni heshima kidogo, waandishi wa habari, heshima kidogo, heshima kidogo.
Okay, mimi naitwa Feti, natokea HB TV. EBITOKE, umezungumzia hapo kuhusu ukimya wako na ukaomba sana tukuulize ukimya wako ulikuwa vipi. Mimi naomba tu nikuulize, umekuwa kimya sana, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya kwenye huo ukimya wako? Lakini pia tumeona umekuwa ukifanya vitu nusu nusu. Ulikuwa uko kwenye harakati za Miss Tanzania, hatujajua imeishia wapi, lakini leo tunakuona kwenye music.
Okay, ungeuliza swali moja moja. Nikianza na swala la Miss Tanzania. Waandishi wa habari, naombeni msicheke jamani. Sawa eh? Na imani mko hapa kwa ajili ya kuchukua content, sio kwa ajili ya kucheka. Naanzia kwenye Miss Tanzania. Kwanza napenda niwaombe radhi mashabiki zangu kwa kutoshiriki Miss Tanzania. Sikuwa natafuta kiki au sikushiriki kwa makusudi, ila tu kuna sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu nikashindwa kushiriki Miss Tanzania. Lakini pia na korona ilichangia jamani, nilijaribu kila kitu na mipango yote. Sio kwamba nilishindwa kushiriki Miss Tanzania, hapana. Lengo langu na nia yangu ya kushiriki Miss Tanzania itaendelea kuwa pale pale. Umenielewa? Mimi mwenyewe bado ni binti mdogo ambaye ninaruhusiwa au bado nina umri wa kushiriki Miss Tanzania. Hata mwakani Mungu akijalia nitashiriki. Nikijibu pia na swala la ukimya wangu, kuna muda mtu unaweza ukafanya vitu vingi vingi vingi, lakini pia kuna muda wa kurudi wewe mwenyewe kukaa kujitafakari. Nilikaa kimya sio kwa sababu nilishindwa kufanya kazi zangu za comedy, au nilikaa kimya kwa sababu sijui naingia kwenye tasnia ya muziki, au ninafanya vitu nusu nusu kwa sababu sina uwezo wa kuendelea kuvifanya vitu nusu nusu. Hapana. Kila mmoja huwa anaruhusiwa kujitafuta mara mbili, si ndio jamani? Kwa hivyo ukimya wangu ni kwa sababu nilihitaji pia kujitafakari baada ya mambo mengi yaliyoendelea hapo katikati. Fujo nyingi zilitokea, tukijumlisha mapenzi na mambo mengine yote, so akili yangu ikajikuta imevurugika. Nikahitaji ku calm down kidogo, nijiangalie mimi mwenyewe pamoja na tasnia yangu, vile vile niangalie familia yangu. Lakini sasa hivi ninarudi upya, ninarudi upya kwa njia nyingine, muziki. Haimaanishi kwamba nimeacha tasnia ya comedy, hapana, nitafanya vyote kwa sababu mimi ni mtu ambaye naweza kuvaa uhalisia wote, uhalisia wa muziki, uhalisia wa comedy, uhalisia wa uigizaji. Dada, nimejibu swali lako, karibu.
Kubalance gender, swali lingine lije kwa Simco alafu tutaendelea kwa EBITOKE. Moja kwa Simco, moja kwa EBITOKE.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.